Waziri Mkuu Mizengo Pinda ameunga mkono juhudi za wananchi zaidi ya 1600 wa kijiji cha Kimondo katika wilaya ya Mbeya ambao wameamua kujenga jengo la zahanati kwa nguvu zao wenyewe baada ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya. Akizungumza na wananchi wa kijiji hicho cha Kimondo baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa zahanati hiyo, Waziri Mkuu Pinda amesema serikali itaendelea kuboresha mazingira ya sekta ya afya hasa maeneo ya vijijini kwa lengo la kupunguza adha ya matibabu kwa wananchi. Tuungane na Hosea Che kwa taarifa zaidi.
Ziara ya Waziri Mkuu Mizengo Pinda imeendelea kushika kasi mkoani Mbeya, ambapo ameendelea kukata mbuga hadi vijijini. Ni kijiji mpakani mwa mkoa wa Njombe na Mbeya, kijiji cha Kimondo, kijiji ambacho tangu uhuru huduma za afya wanafuata umbali wa kilomita zaidi ya 30.
Zahanati nzuri kabisa na maneno.
Ujenzi wa jengo hili la zahanati ya kijiji cha Kimondo umeanza tangu mwaka 2008 kwa kujitolea michango. Mpaka sasa wananchi wamechangia shilingi zaidi ya milioni 34. Halmashauri ya wilaya ya Mbeya imechangia shilingi zaidi ya milioni 7.
Nataka niwashukuruni sana sana wananchi wa Kimondo kwa uamuzi wenu wa kujenga zahanati. Maana nilikuwa najiuliza, nimesafiri mpaka hapa nikasema, kina mama huku hivi kama nataka kujifungua naenda wapi? Katoto kanaumwa malaria usiku unaenda wapi? Ona, nikasema mmefanya uamuzi mzuri. Niwashukuru sana kwa mchango mkubwa mlioutoa. Naamini jengo hili litakwisha. Mimi nitawachangia milioni 10 kwa kazi nzuri mliyofanya. Na nyinyi kazaneni sasa, tutake hili kitu kimalizike haraka, watu waanze kupata nini? Huduma.
Ni maelfu ya wananchi ambao wamejitokeza katika mikutano ya Waziri Mkuu Mizengo Pinda. Hapa ni katika kijiji cha Igoma, kilomita 38 kutoka makao makuu ya wilaya ya Mbeya. Kutokana na jiografia ya wilaya ya Mbeya, Waziri Mkuu Mizengo Pinda amekiri kuzidiwa kihuduma halmashauri ya wilaya ya Mbeya.
Halmashauri yenu ya wilaya ni kubwa kidogo na ina changamoto nyingi. Moja ni sekta afya, maana vijiji mlivyo navyo ni karibu 100 kama alivyosema mbunge, nadhani kati ya 140 mpaka 50, lakini zahanati mlizo nazo 62 tu, kwa maana kwamba kila kijiji kiwe na zahanati yake. 32 hivi nasikia ziko kwenye hatua za ujenzi, labda linta, wengine wamekaribia kupaua. Ni hatua nzuri, kwa sababu tusipoleta huduma hii karibu na nyinyi, tabu tabu sana. Mama zangu wataumwa, watoto wataumwa, wazee wataumwa.
Waziri Pinda anaendelea na ziara yake mkoani Mbeya. Leo atakuwa wilayani Kyela, ambako pamoja na kuzindua miradi ya kuboresha zao la mpunga wa Kyela, anatarajia pia kukagua ujenzi wa chelezo katika bandari ya Itunge mpaka wa Tanzania na Malawi. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Che wa TBC.